Album ya Diamond Platnumz kwa mwaka 2021 ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia tangu ameanza muziki ambao anaufanya. Amekuwa na miaka mingi sana kwenye muziki, 10 na zaidi, sio kitu kidogo, na ameendelea kushare experience tofauti kwenye muziki anaofanya. Yeye mwenyewe ametoa sababu ya kwa nini ni Simba. Yeye ni go getter guy, so chochote kile ambacho atakitaka basi ataenda kukifuata ili kuweza kukipata, na hii ameweza kushare kupitia kwenye Instagram yake akielezea, na imewavutia watu wengi sana kuweza kufahamu zaidi kwa nini Diamond ni Simba. Ameweza kushare matukio tofauti kwenye ukurasa wake wa Instagram, namna ambavyo pia anaendelea kuimalizia ile album yake ambayo imekuwa ikisubiriwa sana na watu wengi, mashabiki wa Diamond Platnumz, naweza kusema duniani kwa ujumla, kutokana na namna ambavyo ameitengeneza attention yake. Alisafiri kutoka Tanzania kwenda Afrika ya Kusini kuweza kumalizia album hii hapa, akakutana na baadhi ya wasanii, mmoja wapo akiwa ni Focalistic, lakini na wengine ambao hatuwafahamu, lakini zilionekana pia sauti za Davido kwenye moja kati ya project ambazo zilikuwa zikifanywa na producer S2 Kids. So tuendelee kutegemea makubwa sana, lakini Diamond aliweza kurudi Tanzania katoa mkono wa Eid, lakini ameenda Zanzibar kwa ajili ya kumalizia album yake. Ameshare haya matukio tofauti kupitia Insta story yake, na nimeona si vibaya niweze kukusogezea hapa kupitia SamMisago TV uweze kuona pia namna ambavyo Mbosso Khan, King Khan Mshedede alivyoweza kujoin haya maandalizi ya mwisho mwisho ya album ya Diamond Platnumz. So Mbosso pia ni moja kati ya watu ambao wamejumuika na Diamond Platnumz kipande cha Zanzibar, na ameonekana kwenye hizi video kwenye Insta story yake. So huenda pia kuna ambacho kimeweza kufanyika. Balala Baikoko watu wengi wamekuwa wakilizungumza sana huko mtaani, na nimeweza kupita sehemu tofauti tofauti nikawa shuhudia watu ambao wameweza kuzungumza hii combination. Si mara ya kwanza kwa Mbosso kuweza kukutana na Diamond. Ilikuwa ni kwenye Jibebe na uliona namna ambavyo Mbosso alifanya, lakini hii ikawa ni featuring yao ya kwanza kwenye album pia ya kwanza ya Mbosso, na imekuwa ni namna nzuri pia kwenye muziki wake. So huenda pia Mbosso akawa ni mmoja kati ya wasanii ambao wako kwenye album ya Diamond Platnumz au amehusika pia kwa namna yoyote. Endelea kutufuatilia SamMisago TV, mimi nitahakikisha kwamba hupitwi na chochote ambacho kinaendelea kwa star ambaye wewe unampenda na kumfuatilia kila siku. Nitafanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba matukio yote nakuwekea hapa. Wewe cha kufanya tu ni kusubscribe na kuendelea kutufuatilia kupitia SamMisago TV, Instagram, Facebook. Fanya hivyo. Kama huja turn on notification utakuwa unapitwa sana. Fanya hivyo sasa hivi. Bonyeza alama ya kengele pale chini. Habari zote nazoziweka hapa zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo unakuwa. Endelea kutufuatilia, na hivi ndivyo ambavyo Diamond yuko kipande cha Zanzibar akiendelea kuikamilisha ile album yake nyingine ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki zake na wapenzi wa muziki mzuri kutoka kwake. Ungependa pia kumwona msanii gani, kwa sababu bado yuko kwenye maandalizi ya mwisho, akosekani kwenye album hii kubwa ya Diamond Platnumz? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Asante kwa DSTV, familia kubwa sana hii, na ni vizuri pia tukaendelea kusupport vya nyumbani. Nunua kingamuzi cha DSTV sasa hivi kama bado hauna kingamuzi chao, ili uweze kuenjoy burudani tofauti tofauti na ofa pia tofauti kutoka kwao. Fanya hivyo sasa hivi kujiunga na familia kubwa ya DSTV, lakini jiunge na familia kubwa ya SamMisago TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na kutana na notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka. Tufuatilie kwa ajili ya update zaidi kupitia Instagram na Facebook, tunatumia jina hilo hilo @SamMisago. Angalia hizi video kutoka kwa Diamond Platnumz, alafu niandikie comment yako hapo. Kumbuka maoni yako ni muhimu sana.